Leo tutaizungumza hii clip. Kuna huyu Sheikh Abud sema utumi haukuanza alipozawa mtume. Kuna nukta muhimu sana ameitaja al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala hapa alipokuwa azungumzia umri wa mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema walahu min al-umri 63 sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi miaka 63, minha 40 qabla an-nubuwa, miaka 40 ameishi Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa utume, maana hajateremshiwa wahi kwa miaka 40. Wa 23 nabiyan wa rasula, na miaka 23 katika maisha yake ndio maisha ya utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo alipewa utume alipofika miaka 40. Sijui kama kuna mtu ambaye afahamu hivyo. Na mimi nafahamu kuwa Uislamu kwa ujumla, Muislamu yote ukimuuliza wakati gani amepewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakwambia alipofika miaka 40. Illa al-khurafiyun, makhurafi wao waona hakupewa utume alipokuwa miaka 40. Na hapa tukizungumzia utume ule wa kulingania ule, hakupewa akifika miaka 40, bali alipewa utume kabla ya hapo. Bimaana akawa ni mtume kabla ya kufika miaka 40. Pengine waweza kushangaa, sasa mimi nitaweka clip hapa leo, tutaizungumza hii clip na majawabu kwa uzuri tu. Wacha tuwalenge wale wasikilizaji wafahamu kuwa hizi itikadi zinazoenezwa na mashehe wao ni itikadi za batil, hazina dalili la katika Qur'an wala katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbali na kuwa ni shubuhat, ni hoja tata ambazo wazieneza kwa watu. Sasa kuna huyu Sheikh Abud, maudhu klipu fupi tu, sema utumi ndio ilivyoandikwa, utumi kwa kasra, haukuanza alipozawa mtume, yani kabla hajazaliwa pia haukuanza hapo. Umeelewa? Sio ukiulizwa utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unaanza akiwa na miaka mingapi, wasema 40. Wasema haukuanza hata kwa kuzaliwa kwake. Au unaanza lini? Tusikilize alafu tuangalie wanawavyuoni wasemaje katika suala hili.
Itikadi yetu tuondoke nayo sisi hapa ni kuwa utume wa Bwana Mtume Muhammad haukuanza wakati alipozawa wala haukuanza alipogonga miaka 40. Kuja kwake duniani na kufika miaka 40 aliambiwa atangaza, ya ayuhal mudaththir qum faandhir, ya ayuhal muzammil qum al-layla illa ile, ni kutangaza kwamba tayari mwenyewe sasa hivi ushakuja, liyatasharafa mautinu istiqrarihi wa mawdhi'u khuruji. Wakati ule sasa tupate sharafu ya kwamba mwenyewe yuko, lakini katika alamul ghaib kabla ya Adam alayhi salam, ya Rabbi nakuomba kwa haki ya Muhammad illa utanisamehe. Kaifa arafta Muhammad, mamjuaje Muhammad? Mmeona kumeandikwa katika Qaimul Arshi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, hadith sahih sahahu al-Imam al-Hakim.
Tayeb, nataka tuende nao polepole. Mwanzo adhihirisha itikadi wanaoitakidi wao, sema itikadi yetu sisi ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupewa utume akiwa na miaka 40. Yani utume wake haukuanza pale, bali utume wake ni kuanzia kabla ya Kuumbwa kwa Adam alayhi salatu wassalam. Kisha akataja hii hadithi aliyoitaja, na hadithi akasema imepokewa na al-Hakim, na al-Hakim akaisahihisha hii hadithi. Mwanzo wacha tuizungumzie hii hadithi, kisha yale maneno pale nyuma nitayazungumzia hapa, sababu hii hadithi mara nyingi utawasikia khurafiyun katika vikao vyao vya bid'a ya kusherehekea maulidi huitaja, na mara nyingi wafanya tadlis wakasema kuwa sahaha al-Hakim, kisha wakanyamaza hapo. Na kweli sahaha al-Hakim ni kweli, si urongo, lakini wanaovioni wana maelezo gani katika hadithi hii? Mwanzo atakaofahamu kitu kimoja, hadha alhadith mawdu', hii hadithi ni hadithi ya uongo, imetungwa. Kiingereza usema fabricated, jamaa wameiunda wakamsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ameisema. Hadithi hii tukiizungumzia katika sun'a ya kihadithi, rawahu al-Hakim min tariqi Abdullah ibn Muslim al-Fihri قال حدثنا إسماعيل بن مسلمة قال أخبرنا عبد الرحمن ابن زيد بن أسلم عن أبيه عن جده عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لما اقترف آدم الخطيئة إلى آخر الحديث، ثم ذكر الحديث وهي لفظ ambayo wao waitaja taja hadithi kuwa Adam alipofanya lile kosa akatolewa peponi. Katika kuomba msamaha akasema kuwa amuomba Allah kwa haki ya Muhammad. Akaulizwa, umemjuaje huyo Muhammad? Naona imeandikwa katika arshi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na mashia pia wanao riwaya hii, na nafikiria kupitia kwao imepita hivyo wao, lakini waongeza wa anna aliya waliyullah. Qala al-Hakim hadha hadithun sahihul isnad. Na hapa ndio jamaa wakakamata. Al-Hakim asema hii hadith ni sahihul isnad. Hakadha qala al-Hakim. Al-Hakim asema maneno hivi hivi, lakini wakaja wanawavyuoni wengi wakamkosoa al-Imam al-Hakim katika kuisahihisha hii hadithi, wa ankaru alayhi tashihahu lihadha alhadith. Au wanawavyuoni wote wakamkosoa katika suala la yeye kusahihisha hadithi hii, kisha wakaihukumia hii hadithi biannahu batilun mawdu'. Hii hadithi ni ya batil, bali ni mawdu'. Na wanawavyuoni wakabainisha kuwa al-Hakimu mwenyewe, al-Hakimu nafsuhu qad tanaqadha fi hadha alhadith, ye mwenyewe amejigonga katika hadithi hii, na nitataja mahali gani wametaja wanaovyuoni kuwa amejigonga katika hadithi hii. Nasoma baadhi ya maneno ya wanaovyuoni kuhusu hadithi hii. Na makhurafi wana kitu kimoja, hata wakibainikiwa baada ya haya maneno, usifikirie kuwa hii hadithi hawatoitaja tena, wataitaja tena, wataitaja mwaka ujao wakiwa hai, wataendelea kuitaja, lakini hawatayabainisha haya maneno wanaovioni. Na huu ndio ubaya waliokuwa nao watu wa bid'a. Sio kuwa watu wazungumza hawajui, la, wafanyie watu tadlis na kuwakanganya. Na hapa ndio kuna uwajibu na umuhimu sana wa arraddul ilmi, sababu watu wakinyamaziwa hawa wataendelea kuwapoteza watu. قال الإمام الذهبي رحمه الله تعالى متعقبا على كلام الحاكم السابق. الإمام الذهبي رحمه الله أمكسوا الحاكم Rahimahullah ta'ala katika haya maneno aliyosema Al-Hakim asema hadha hadithun sahihul isnad. Al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala akasema bal mawdu', bali hii hadithi ni mawdu', si dhaif, bal mawdu'. Wa Abdurrahman wahin, Abdurrahman katika upokezi hapa ni dhaifu. Wa Abdullah ibn Muslim al-Fihri la adri man huwa, na huyu mpokezi Abdullah ibn Muslim al-Fihri hata sijui nani huyu. Na nyote mwamfahamu nani al-Imam adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala, hasa tukizungumzia katika ilmu rijal, vitabu vingapi ameandika katika ilmu rijal, sema hata simjui nani huyu mtu. Al-Imam adh-Dhahabi ana kitabu chaitwa Mizanul I'tidal, akaizungumzia tena hii hadithi akasema khabarun batilun, ni hadithi ya batil, ni habari ya batil kabisa. Na al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala ash-Shafi'i katika Lisanul Mizan akamwafiki al-Imam adh-Dhahabi katika hilo kuwa kweli hii hadithi ni mawdhu' batil. Amma al-Imam al-Baihaqi rahimahullah ta'ala akasema tafarrada bihi Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam min hadha alwajh wa huwa dha'if, akidhaifisha hii hadithi kwa kupitia huyu Abdurrahman bin Zaid. Wa aqarrahu Ibn Kathir fi al-Bidayah wan-Nihaya, akakiri hilo al-Imam Ibn Kathir katika al-Bidaya wan-Nihaya. Na muhaddith al-asr al-Imam al-Albani rahimahullah ta'ala katika silsila dhaifa akasema mawdhu', hii hadithi ni mawdhu'. Sasa tuje kwa al-Hakim mwenyewe. Al-Hakim nafsuhu afa Allahu anna wa anhu قد اتهم عبد الرحمن بن زيد بوضع الحديث. Yeye mwenyewe al-Hakim katika upokezi wa hadithi huyu Abdurrahman bin Zaid akamtuhumu kuwa huyu atunga hadithi, na hii ni katika jarh mbovu kabisa anayofanyiwa mtu, kuwa huyu atunga hadithi, maana ni muongo, amtungia Mtume sallallahu alayhi uongo. Sasa vipi itakuwa hii hadithi yake sahihi? Ndio pale Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala katika kitabu chake kizuri Al-Qa'idatu Al-Jalila fi at-Tawassul wal-Wasila asema wa riwayatu al-Hakim li hadha al-hadith mimma unkira alayhi. Al-Hakim kupokea kwake hadithi ni katika zile hadithi ambazo wanawavyuoni walimkosoa na kumfanyia inkar kwa hadithi hii kuipokea. Fa innahu nafsuhu qad qala fi kitab al-madkhal ila ma'rifati as-sahih min as-saqim. Al-Hakim mwenyewe katika kitabu chake hiki al-Madkhal asema Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam rawa an abihi ahaditha mawdu'a la yakhfa ala man ta'ammalaha min ahli as-sun'ati anna al-hamla fiha alayhi. Mona akataja kuhusu huyu mpokezi Abdurrahman bin Zaid bin Aslam kuwa huyu bwana apokea kutoka kwa babake hadithi maudhu', atunga. Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala akasema qultu wa Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam dha'ifun biittifaqihim yaghlatu kathiran, akosea sana huyu bwana, ni dhaif kwa itifaqi ya wanavyuoni. Kwa kiufupi hii hadithi haikuthibiti. Kwa huwezi kujengea hadithi maudhu' kisha juu yake ndio kajengea itikadi, ukawa utawaelekeza watu katika itikadi na umejengea hadithi maudhu'. Sasa vipi wameingia as-sufia na wengineo katika firaq za upotofu katika kusema maneno haya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa utume au alikuwa ni mtume kabla ya kuumbwa kwa Adam? Kuna hadithi tatu ambazo zimethibiti.
Na mimi na hakika haya maneno ninayoyazungumza watayasikia, na wao huwa waumia sana wakizungumziwa ukweli, hawapendi kuambia ukweli. Najua wale wa kutukana wako, ingawa wao wasema watukanwa, na tangu na mwanzo nafikiri nachunga sana sije mtu akasema nitutukana. Nazungumza maneno kielimu, ingawa wao wana maneno mabaya na machafu pia dhidi ya ahli sunna, lakini tuzungumzie hapa wao wametegemea wapi. Kuna ahadith ambazo wao huzitumia katika kuwakanganya watu, kuwatilia itikadi kama hizi ambao sio maana yake wanayosema. Hadithi ya kwanza iliyopokewa na al-Imam al-Hakim na al-Baihaqi عن العرباض بن سارية قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني عند الله لخاتم النبيين وإن آدم لمنجدل في طينته. Mimi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mtume wa mwisho, wakati Adam bado ni udongo, hajapulizwa roho. Sasa hii hadithi ukiona dhahiri yake kweli sema hivyo, sio? Sababu wakisikia maneno haya najua watatoa hadithi hizi, ndio maana nataka nizungumzie hizi hadithi. So wakisikia wataambia si hizi hadithi hapa. Sasa mimi nazungumza kabla hawajazungumza ili mzielewe hizi hadithi, ndio maana yake hiyo. Hadithi ya pili, na hii pia ikiwa na Imam Ahmad na Al-Bukhari fi tarikhihi wa Tabarani wal Hakim wal Baihaqi, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, ya Rasulullah, mata kunta nabiyan? Qala wa Adamu baina ar-ruhi wal jasad. Yani mimi kuwa mtume na Adam hajapulizwa roho, bado hajapulizwa roho. Na hadithi ya tatu alipoulizwa, na pia alipokea Imam al-Hakim al-Baihaqi na Abu Nuaim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu قال قيل للنبي صلى الله عليه وسلم متى وجبت لك النبوة؟ قال بين خلق آدم ونفخ الروح فيه، بين يكومبك آدم عليه الصلاة والسلام na kupulizwa roho. Naomba mnisubirie kidogo, soma maelezo yake kidogo, nataka niyafungue. Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala katika Silsilatul Huda wan Nur ameulizwa kuhusu hizi hadithi tatu. Akaulizwa, je, hizi hadithi zimethibiti? Ingawa yule muulizaji aliuliza swali kihivi kuwa ikiwa zimethibiti, je, maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye wa kwanza kuumbwa, bi maana hata kabla nani ya Adam? Elewa hapo. Sheikh Al-Albani akasema alwaqi'u anna hadhihi al-ahadith ath-thalatha hiya ahadith sahiha. Waqi' yani kwa hizi hadithi tatu ni hadithi sahihi. ولكنها لا تدل على ما يذهب إليه كثير من المسلمين اليوم من جهالهم أو المغفلين منهم من علمائهم. Lakini sio dalili ya kile wanachokiendea wengi katika Waislamu leo, wale wasiokuwa na elimu, wasiojua au walioghafilika katika wanaovyuoni wao. La tadullu hadhihi alahadith ala anna ar-rasul sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam huwa awwalu ma khalaqa Allah. Wala si dalili hizi hadithi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio kitu cha kwanza alichokiumba Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innama ash-shay'u al-wahid alladhi yadullu alayhi hadhihi al-ahadith إنما هو أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم كتب عند الله عز وجل نبيا وآدم بين الروح والجسد. كتب، kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameandikwa, sababu yale makadirio yameandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika Lawh al-Mahfudh kabla ya kutokea. Umeelewa hapo?
Sasa imekadiriwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuja na atakuwa mtume. Ni kama niseme kwa mfano sasa hivi hiki kikao tumekaa hapa msikitini kimeandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala kabla an yakhluqa as-samawati wal ardi bi 50,000 sana. Itamaanisha tulikaa kuanzia huko? Ilikuwa imeandikwa kuwa tutakuja kukaa hapa na nyinyi mliohudhuria mtahudhuria nyinyi, lakini kutokea kwake ndio kumetokea leo, lakini kwa tayari kishaandikwa. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza kuhusu andiko kuwa yeye ameandikwa kuwa atakuja kuwa mtume wakati huo na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala akaeleza ufahamu wa hii, asema walaysa ma'na kutiba khuliqa huwa bijasadihi wa ruhihi, na wala si maana ya kutiba kuwa ameumbwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye kwa kiwiliwili chake na roho yake, la, wa inma kutiba inda Allahi nabiyan wa adamu baina ar-ruhi wal jasadi, ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameandikwa kuwa huyu ni mtume wakati Adam hajapulizwa roho. Kwa kiufupi tukifanya talkhis ya haya maelezo hapa tupata natija kuwa kuna tofauti alfariq baina ya fahamu ya watu wa haki ahli sunnati wal jamaa as-salafiyun na baina ya fahamu ya watu wa batil katika sufia na falasifa na wengineo waliokuwa na itikadi hii. Hawa wana itikadi ya batil juu ya utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaitakidi kuwa utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umetokea kikweli kabla ya kuumbwa kwa Adam, fi'lan kabla khalqi Adam. Wao waitakidi kuwa ule utume tayari ulikuwa ushatokea kabla ya kuumbwa kwa Adam. Kwa hiyo wakachukua kwa dhahiri ya hizi nusus na nusus nyingine ambazo za uongo kama ile aliyoitaja huyu bwana, hadithi maudhu. Wasijue kuwa hili jambo lazungumzia kuhusu qadar aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala, haizungumzii kuhusu lile jambo kuwa tayari limetokea. Kwa hivyo tofauti iko baina taqdiri an-nubuwa wa baina husuliha. Kuna tofauti baina ya kuwa Allah amekadiria ule utume wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na baina ya kupewa ule utume, kutokea ule utume. Kwa hivyo at-taqdir wal-kitaba linubuwati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kaghairiha min al-maqadir, kule kukadiriwa na kuandikwa utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kama vinginevyo vilivyokadiriwa, kama mitume wengine pia. Bimaana pia mitume wengine Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria na kuandika kuwa watakuja kuwa mitume kabla ya kuwaleta hapa duniani, na mengineo yote yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameandika kuwa yatakuja kutokea katika huu ulimwengu. Qaddarahu Allah subhanahu wa ta'ala qabla an yakhluqa Adam, lakini kule kutokea kule hakukutokea isipokuwa baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kukadiria sasa awe mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamchagua alivyofika miaka 40, ndio sasa akamchagua huyu sasa awe mtume. والنبي صلى الله عليه وسلم قبل ذلك لم يكن نبيا, na ndio maana pale Imam al-Mujaddid akasema nubia biiqra. Ama kabla ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa nabii, na ndio maana hakuwaambia Makureish kuwa mimi ni mtume. Aliwaambia Makureish kuwa mimi ni mtume wa Allah baada ya kufanya nini? Kuletewa wahi. Baada ya kufika miaka 40 akateremshiwa wahi, hapo ndio akatangaza kuwa yeye ni mtume wa Allah. Ama kabla ya hapo hakutangaza utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa shakadiria kuwa atakuja kuwa mtume, lakini utakapokuja ule wakati wa yeye kuwa mtume. Kwa hivyo ni wajibu kufarikisha baina haya mawili, si kuwabandika watu tu hivi hivi.
Na sababu ya dalal as-sufiyya annahum lam yufarriqu baina at-taqdir as-sabiq wa baina husul al-qadar. Wameshindwa kutofautisha baina ya makadirio ambayo yametangulia na kutokea kile kilichokadiriwa. Hivi ni vitu viwili tofauti. At-taqdir as-sabiq katika utume wa Mtume Muhammad sallam, anna Allah azza wa jalla qaddara lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam an-nubuwa kama qaddara jami'a aqdari al-khalqi qabla khalqi Adam. Kwa makadirio haya ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala alikadiria kuwa atakuja kuwa mtume kabla ya kumuumba Adam, kama vile makadirio ya vitu vyote vilivyobakia vimekadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kuumbwa kwa Adam alayhi salatu wassalam. Lakini husulu an-nubuwa lam yakun lin-nabii sallallahu alayhi wasallam illa hina mastafahu Allah azza wa jalla. Kule kupatikana utume hakukupatikana mpaka alipomchagua Allah subhanahu wa ta'ala kuwa mtume akiwa na miaka 40. Na kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa sifa aliyokuwa nayo kabla ya utume, ma kunta tadri mal kitabu wala iman, ulikuwa wewe hujui kitabu nini. Bimaana alikuwa hajui Qur'an kabla ya kuteremshiwa kwake alayhi salatu wassalam. Kadhalika Allah akamwambia wawajadaka dhallan fahada, yani ma kana an-nabii sallallahu alayhi yadri mal kitab wala al-iman. Mtume sallam alikuwa hajui kitabu nini wala iman kwa tafasil, alikuwa hajui alayhi salatu wassalam mpaka alipopewa utume na Allah subhanahu wa ta'ala. Tufupisha na kusema yajibu an nufarriqa baina taqdir an-nubuwati qadaran wa baina husuliha fi'lan kasaili al-muqaddarat fi aqdari Allah ta'ala. Kuna tofauti baina ya kukadiriwa ule utume huko nyuma na kutokea kile kilichokadiriwa kama kitu chochote kingine. Nimewapa mfano. Haiwezekani kuwa mtu hapa ajaseme kuwa aulizwe kwa mfano kazini, wewe umeanza lini kuwa seremala? Asema kabla sijazaliwa nilikuwa seremala. Kisha ulizwa kivipi bwana? Asema kwa sababu ilikuwa nishakadiriwa kuwa seremala. Fahamu? Watu watakuona wewe wazungumza kituko, wewe ueleweki wewe. Vipi ulipozaliwa tu ulikuwa seremala? Ulikuwa seremala baada ya kufundishwa useremala, pamoja na kuwa Allah alikuwa shafanya nini? Ashakadiria wewe kuja kuwa seremala. Basi ndio hivyo. Katika kila alichokadiria Allah subhanahu wa ta'ala tayari kilikuwa kishaandikwa huko nyuma. Umeelewa sasa? Lakini jamaa wasema a, na sasa yalaiti, yani ingelikuwa iwasema tu, yani ni kama iwalazimisha kwa hii ndio itikadi sahihi na wakati ni ya batil. Msikieni akiendelea kuzungumza bado na maneno atasema hapa mbele.
Hadith sahih, sahahu al-Imam al-Hakim.
Hadithi tushaelewa hiyo.
Utume bwana Mtume Muhammad baada ya kufahamu kwamba haukuanza wakati hono, ulianza toka alamul ghaib, na utume bwana Mtume Muhammad haukukoma baada ya kuondoka duniani.
Kwa hivyo tumeelewa kuwa ameshindwa kutofautisha baina ya utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakika umekuwa lini na kukadiriwa kwake. Kukadiriwa ulikuwa ni kabla ya kuumbwa kwa Adam, lakini kutokea utume wa Mtume Muhammad ni baada ya yeye alayhi salatu wasallam kufikia miaka 40, na hilo tumeliweka wazi. Sasa aendelea hapa mbele.
Na waliyadhu billah, pengine hili la kwanza laweza kuwa sahali, laweza kuwa na maingilio kisheria ya kwamba imani ya Muislamu ikiitakidi kwamba utume wa Mtume Muhammad ulianza miaka 40, angalau pana maelezo kidogo yaweza kutatua.
Yani kiufupi ile itikadi ya kuwa Mtume sallam amepewa miaka 40 utume angalau, yani kama ambaye ni itikadi dhaifu, lakini angalau kidogo ina afadhali, si umeelewa? Kama ile aliyozungumza yeye ndio ya sawa, yeye aliyozungumza yeye ndio ya sawa. Na haya maneno sijui yatoa wapi haya.
Mbali na kuwa yatoka kwa watu wapotofu tu huko nyuma. Yani ile itikadi sahihi ndio yasema angalau kwa kuidharau. Na ile itikadi mbovu ile ndio iweiona sasa ina nguvu ile. Na hayo tumeweka wazi. Lakini huku mbele pia kuna maneno yazungumza hapa.
Lakini imani ya Muislamu kama inavyoenezwa, na tuchunge sana watoto wetu tukiwapeleka wakisomeshwa, hizi husomeshwa kwamba utume wa Bwana Mtume Muhammad ulimalizika baada ya kufika miaka 63 alipoaga dunia.
Nyingine hizi. Kwa yeye ataka kusema kuwa utume Mtume Muhammad sallam haukuisha kwa yeye alipofariki, bado waendelea. Ikiwa kinachokusudia ni kuwa mafunzo aliyotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam yaendelea, basi ndio haya anayozungumza al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala alipomzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaeleza mpaka mwisho, akamzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam na hijra yake mpaka kufariki kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mwisho wa risala ya al-usul al-thalatha. Akataja al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki, lakini dini yake aliyokuja nayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ipo. Akasema wa akmala Allahu bihi ad-din, Allah akakamilisha kupitia mtume wake sallallahu alaihi wasallam dini. Akataja dalili al-yawma akmaltu lakum dinakum. Lakini mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki. Kwa hiyo alipofariki mtume sallallahu alaihi wasallam akataja dalili ya kufa kwa mtume sallam, innaka mayitun wa innahum mayitun thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. Akataja al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala maisha ya mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema wa ghairi dhalika min shara'i al-Islam, akhadha ala hadha 10 sinin, yani Madina kule. وبعدها توفي صلوات الله وسلامه عليه, kisha akafariki mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa kufariki mtume sallallahu alayhi wasallam, خلاص amemaliza kazi yake. Sasa kilichobakia nini? Ndio hapo Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala akasema wadinuhu baqin, na dini yake aliyokuja nayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala imebakia na itabakia ila qiyam saa. Lakini mtume sallallahu alayhi wasallam ni kweli alifariki akiwa na miaka 63. Wa illa masahaba kwa nini walikwenda kumzika basi kama hakufariki mtume sallallahu miaka 63?
Khalas, amekufa, ameondoka duniani, wa sallallahu ala Muhammad. Jamaatul khair. Dalili hata utaona kwamba katika zibule kuandikwa Allah na Muhammad. Siku hizi ni Allah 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 peke yake. Nini Muhammad bali itakuwa hii muqarana na hii haifai. Jamaatul khair.
Azungumza suala lingine hapa kuhusu suala la kuwa je, siku hizi angalia hata kwenye zibula hizi ilikuwa zamani wakiandika Allah na Muhammad, siku hizi Allah Allah Allah. Hivi wakereka akiandikwa Allah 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 peke yake. Wa idha dhukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah wa idha dhukira alladhina min dunihi idha hum yastabshirun. Hii ni sifa ya washirikina, na hawa kwa sababu wamevama katika mambo hayo ndio maana wakereka akiandikwa Allah Allah Allah. Sisi hatuzungumzii kuhusu kujuzu au kutojuzu katika kuandika Allah Allah Allah, lakini nasema hivyo hivi. Sasa hawa watu ambao wameondoa kuweka jina la Allah na jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sehemu moja, wana mategemezi gani? Mimi nitasoma fatwa ya Lajna Daima, ambao hawa ni wanawavyuoni wakubwa na si kichwa kimoja, ni kadhaa wamekaa, akiwemo Sheikh Abdul Aziz Ali Sheikh rahimahullah, amefariki tu wiki iliyopita, Sheikh Saleh Al-Fawzan, Sheikh Abdullah Al-Ghudiyan. Wakaulizwa suala la mtu kuandika jina la Allah na ubavuni wakaandika jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hukumu yake ni nini? Na hii naomba Waislamu wasikilize, manake imeenea sana katika majumba mengi sana. Wakasema la tajuzu kitabatu ismi aljalalati Allah wa kitabati Muhammadin ism ar-rasul sallallahu alaihi wasallam muhadhiyan lahu fi waraqatin au fi lawhatin au ala jidarin. Haijuzu Si halali, sio sawa kuandika lafdhul jalala Allah kisha kuandika jina la mtume wetu sallallahu alayhi wasallam ubavuni mwake sawa sawa na Allah subhanahu wa ta'ala, si katika karatasi, si katika ubao au ukuta. Lima yatadhammanuhu hadha al-amal min al-ghuluw fi haqqi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wa musawatihi billah, kwa sababu kitendo hiki ndani yake muna kupita mipaka katika haki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumsawazisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Hata katika kuandika pia Allah hasawazishwi na yoyote katika viumbe wake, hata katika kuandika. Na hii ndiyo tauhid ambao wengi katika maskini hao ndugu zetu hawaijui wala hawana habari nayo. Qalu wa hadha wasilatun min wasaili shirki, na hii ni njia katika njia zitakazowapelekea watu katika ushirikina. Waqad qala alayhi salatu wassalam la tutruni kama atrat an-nasara ibn Maryam, msinisifu mkapita mipaka kama walivyopita mipaka manasara kwa Isa ibn Maryam, wakapita mipaka kabisa. Na kwa kuwa hawakukatazana ikafikia mpaka kumwabudu pasi na Allah. Innama ana abdun faqulu abdullahi wa rasuluhu, mimi ni mja wa Allah, basi semeni ni mja wa Allah na mtume wa Allah. Wal hadithu rawahu al-Bukhari. Wakaendelea kusema kuwa anayefanya hivi uwajibu wake ni kufuta, asifanye hivyo katika ukuta na mfano wake. Kwa nini? Himayatan lilaqida, ili kuihami itikadi yake Muislamu, wa amalan biwasiyati rasuli sallallahu alaihi wasallam, na kutendea kazi huu wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotukataza tusipite mipaka, tukampa sifa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo si zake. Kwa huu bwana mkubwa akaona kuwa dhambi pia kule, ikawa jina linaloandika ni Allah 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 peke yake. Haikuwa siku hizi Allah Allah peke. So Allah yanikumbusha maneno haya Allah subhanahu katika sura Az-Zumar, wa idha dhukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah wa idha dhukira alladhina min dunihi idha hum yastabshirun. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuzinduke, tuwe makini katika jambo la itikadi. Si kuitakidi kitu chochote wewe unachoambiwa wewe waitakidi tu, la. Itikadi yako Muislamu lazima ijengewe katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hilo nilikusudia kulibainisha kwa sababu tutazungumzia maneno yanayofungamana hayo, isije mtu akasikia maneno ya huyu bwana akatatizika. Maneno ya huyu bwana ni ya batil, hayana dalili la katika Qur'an wala katika Sunna, bali ni itikadi ya batil kabisa, kama tulivyoeleza kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Wallahu almusta'an. Darasa ya leo itakuwa ni hiyo tu, tasimamia hapa insha Allah. Kuanzia darasa itakayofuata insha Allah tutasoma maelezo ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Naktafi bihadha alqadr. Nas'al Allah an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. ونسأله سبحانه وتعالى أن يثبتنا على الحق حتى نلقاه وهو راض عنا. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.